Karibu katika vipindi vyetu vya WikiElimu. Leo utakuwa nami Juliana Baena. Leo tutazungumzia swala zima la ugonjwa wa UTI. UTI ni maambukizi ya njia ya mkojo, kwa maana nyingine ni urinary tract infection. UTI ni ugonjwa unaowapata watu wengi duniani, Afrika na Tanzania pia. Unawapata takriban watu milioni 150 kwa mwaka duniani kote. Kwa hiyo hili ni tatizo kubwa sana. Maambukizi ya kwenye njia ya mkojo, yani UTI, yanasababishwa na kundi kubwa la viini mbalimbali. Lakini viini au pathogen wanaohusika zaidi kusababisha ugonjwa huu ni pamoja na E. coli, Klebsiella pneumoniae, Proteus mirabilis na nyinginezo nyingi. Viini hawa huathiri sana kibofu na urethra. Wanawake wanapata zaidi maambukizi haya mara nyingi. Katika utafiti uliofanywa na Chandra Bala uliofanyika mwaka 2017 katika hospitali ya Mwananyamala, ukilenga kuangalia ukubwa wa tatizo la UTI kwa wanawake wenye umri kati ya miaka 6 mpaka 50 wanaoishi Kinondoni, ulibaini kuwa asilimia 63 ya wanawake 223 walipimwa walikuwa na maambukizi kwenye njia ya mkojo. Kumbuka kuwa wanawake waliopimwa wengi wao hawakuwa na dalili yote ya UTI wakati huu wa utafiti. Hebu tuangalie ni kwa nini wanawake wanaathiriwa sana na UTI tofauti na ilivyo kwa wanaume. Wanawake wanapata maambukizi ya njia ya mkojo sana tofauti na wanaume kwa sababu wanawake wana urethra fupi yenye urefu wa sentimita 4.8 mpaka 5 na wanaume wana urethra yenye urefu wa sentimita 20. Kwa hiyo kama unavyoona, mwanamke ana urethra fupi na iliyo karibu sana na njia ya haja kubwa. Kwa hiyo ni rahisi wadudu na viini wengine kuingia kwenye njia ya mkojo. Vile vile kwa mwanamke, kiwango cha homoni ya estrogen kinaposhuka kufuatia ukomo wa hedhi, kiwango cha homoni kinaposhuka mwilini baada ya ukomo wa hedhi kinabadilisha mazingira ya mfumo wa mkojo. Mabadiliko haya yanapotokea yanaruhusu ukuaji wa viini au pathogen au wadudu wabaya ambao kwa kiasi kikubwa wanasababisha UTI. Mambo yafuatayo yanaweza kuongeza hatari ya kupata UTI. Ya kwanza, kushuka kwa kinga ya mwili kwa sababu yoyote ile ikiwemo ujauzito. Pili, mwanamke hatari inaongezeka zaidi baada ya homoni ya estrogen kupungua. Kwa mfano, wakati wa msongo wa mawazo, baada ya ukomo wa hedhi, yani menopause, na kutumia dawa au njia nyingine za kupanga uzazi. Lakini pia ukiwa na ugonjwa sugu kama vile kisukari. Ingineyo, kutumia choo kichafu au kinachotumiwa na idadi kubwa ya watu. Kukaa kwa muda mrefu bila kujongea, hasa wazee au wagonjwa wanaolazwa kwa muda mrefu. Na kupuuza au kujizuia au kukaa na mkojo kwa muda mrefu bila kukojoa kwa sababu yoyote ile. Okay, tuangalie dalili za mtu mwenye maambukizi kwenye njia ya mkojo. Kwanza, dalili ya mtu mwenye tatizo la UTI zinatofautiana kulingana na umri, jinsia na sehemu iliyoathiriwa. Dalili zenyewe ni kama kujihisi mchovu na kutojisikia vizuri, kukojoa kwa shida, kujikamua au kuhisi maumivu wakati wa kukojoa, kukojoa kiasi kidogo cha mkojo na mara kwa mara, lakini pia kukojoa mkojo wenye harufu kali. Mkojo unaweza kuwa na rangi isiyo na kawaida, kwa mfano wekundu kiasi, na mkojo unaweza kuwa na usaha. Baadhi ya watu wanaweza kupatwa na kichefuchefu, kutapika, maumivu ya tumbo hasa chini ya kitovu na homa pia. Kunywa maji mengi lita 3 mpaka 4 kwa siku. Maji huzimua mkojo na kusaidia kutoa bakteria kwenye kibofu cha njia ya mkojo. Kojoa kila unapopata hamu ya kukojoa, usiahirishe kukojoa. Kuweka au kubana mkojo kwa muda mrefu huwapa bakteria nafasi ya kukua. Kula kwa wingi vyakula vyenye vitamini C kama vile matunda, ubuyu, machungwa na kadhalika. Mkojo wenye asidi hupunguza bakteria. Kwa wanawake tunashauri wajisafishe kutoka mbele kuelekea nyuma na si nyuma kwenda mbele baada ya haja kubwa. Na mwisho kabisa, fanya usafi wa sehemu za siri baada ya ngono, kunywa maji ya kutosha na ikiwezekana kukojoa baada ya tendo la ngono. Okay, tuangalie kuhusu tiba. UTI inatibika kwa kuondoa bakteria na fungus sehemu zilizoathirika kwa kutumia dawa. Usipoitibu UTI inaweza kuleta madhara makubwa na kuathiri mfumo wa uzazi, kibofu na sehemu mbalimbali. Unashauriwa umuone daktari kwa ajili ya vipimo kabla ya kutumia dawa, kwa sababu UTI ina visababishi vingi na kuna magonjwa mengi yenye dalili sawa na UTI. Baadhi ya dawa zinazotumika ni kama vile amoxicillin, sulfamethoxazole, Augmentin na ceftriaxone na kadhalika. Unapaswa pia kubadili mwenendo au tabia zinazokuongezea hatari ya kupata maambukizi.
Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kwa kujifunza zaidi tembelea tovuti yetu ya www.wikielimu.com na mitandao yetu ya kijamii. Asanteni.